Wazalendo. Hii ni taarifa ya chama kupitia idara ya wasemaji wa kisekta kama alivyonitambulisha. Ni taarifa kwa umma na vyombo vya habari kuhusu mapigano ya Loliondo. Ndugu waandishi wa habari, Ijumaa ya tarehe 10 Juni 2022, ACT Wazalendo kupitia msemaji wa sekta wa maliasili na utalii ndugu Diana Mwakangali tulitoa tamko kulaani na kupinga kwa nguvu zote kilichokuwa kinaendelea katika tarafa za Loliondo na Sale. Hii imefuatiwa na taarifa za taharuki kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha picha na video za vurugu, milio ya risasi na mabomu ya machozi. Aidha, picha zilionyesha baadhi ya wananchi waliodaiwa kujeruhiwa kwa risasi na kukatwa na vitu vyenye ncha kali. Tuliweka wazi kuwa ile ilikuwa taarifa ya awali ili tuweze kujipa nafasi kama chama kufuatilia na kupata usahihi yale ambayo tulikuwa tunaona mitandaoni na athari halisi zilizojitokeza kutokana na mapigano hayo. Ndugu waandishi wa habari, tumesikitishwa kubaini ukweli kwamba siku ya Ijumaa tarehe 10 Juni katika kijiji cha Loliondo kulitokea mapigano kati ya askari na jeshi la polisi dhidi ya wananchi kutoka vijiji 14. Taarifa zinaonyesha kuwa Juni 7 vikosi vya ulinzi viliwasili Loliondo kwa magari mengi na silaha. Jeshi la polisi, FFU, mgambo na watu waliovalia sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania walionekana wakielekea kwenye eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1500 linalokusudiwa kupandishwa ardhi kuwa pori la akiba, hali iliyopelekea kujaa kwa hofu na kuona ni mwendelezo wa jaribio la serikali kupora ardhi yao. Usiku wa kuamkia tarehe 10 Juni, kikosi hicho kilianza kusimika vigingi katika ardhi ya kijiji cha Ololosokwan. Vigingi hivyo vikipandwa vinarasimisha kuingiza ardhi ya vijiji kwenye pori la akiba. Mapema tarehe 10, wanavijiji walikusanyika na kujaribu kuingilia kati zoezi hilo. Kwa mujibu wa mashuhuda, hapo ndipo askari walipowatawanya wanavijiji kwa mabavu wakitumia risasi. Mapigano hayo baina ya jeshi la askari na wanakijiji yalipelekea kujeruhi wananchi wapatao 14, miongoni mwao wanawake 8 na vikongwe wawili na askari mmoja ameuawa. Ndugu waandishi wa habari, aidha tunaelekeza masikitiko yetu makubwa kwa kauli za upotoshi kutoka kwa viongozi wa serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa na Spika wa Bunge ndugu Tulia Ackson Mwansasu wamedhubutu kupotosha ukweli na kukanusha mbele ya bunge letu tukufu kuwa hapakuwa na taarifa za uvunjifu wa amani na vitisho dhidi ya wananchi wa Loliondo. Vile vile, kauli ya Spika ya kuishauri serikali kuwashughulikia wananchi waliotoa taarifa kuhusu uwepo wa matukio hayo inaonyesha dhahiri kuwa bunge letu limeendelea kuwa tawi la kuitetea serikali kwa kila jambo linalofanywa na serikali bila kujali athari zinazowapata wananchi. Limekuwa sio bunge la wananchi wala si chombo cha kuisimamia serikali. Kwa nini kuna mvutano huko Loliondo? Ndugu waandishi wa habari, kwa muda mrefu eneo la tarafa la Loliondo na sehemu ya tarafa ya Sale linatumika kama pori tengefu la Loliondo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 4000. Tangu mwaka 2013 serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ilikuwa na azma ya kupunguza ukubwa wa eneo la pori tengefu la Loliondo kutoka kilomita za mraba 4000 hadi 1500 na kupandisha hadhi kutoka pori tengefu kuwa pori la akiba. Hivyo Ni dhahiri kuwa wananchi waliopo katika vijiji 14 vilivyo ndani za kilomita za mraba 1500 zilizotengwa kwa ajili ya uhifadhi kama nilivyovitaja watatakiwa kuondoka mara moja. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Pindi Chana katika hotuba yake ya wizara hiyo Juni 3, 2022 alionyesha azma ya serikali kuendelea kumega eneo la pori tengefu la Loliondo kwa kupandisha hadhi kuwa pori la akiba, huku akifahamu kuwa kuna kesi iliyofunguliwa na vijiji vinne kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki. Aidha, itakumbukwa kuwa tarehe 25 Mei wawakilishi wa wafugaji kutoka vijiji 14 vya Loliondo walimkabidhi Waziri Mkuu taarifa iliyoandikwa na vijiji kuhusu tishio la serikali kupora ardhi ya vijiji vyao na mapendekezo ya namna bora ya kutatua mgogoro huu tangu mwaka 1993. Waziri Mkuu aliahidi pamoja na mambo mengine kukutana na wafugaji hao wa Loliondo. Serikali yetu haijawasikiliza wananchi hawa. Matokeo yake imewajibu kwa machozi, kwa mabomu ya machozi na mirindimo ya risasi zenye moto kwenye makazi yao. Tunategemea serikali iwasikilize wananchi wa hawa, ikae nao na kutafuta suluhisho kwa pamoja kama wao pia walivyoomba. Lakini matokeo yake ni picha zinazotembea mitandaoni tunazoziona na hali halisi tuliopewa kama taarifa ambayo tunasema tumefanya uchunguzi wetu na kujiridhisha kwamba hizi taarifa ni sahihi. Serikali yetu inaonyesha kudharau mahakama. Serikali inafahamu kuwa tarehe 22 Juni Mahakama ya Afrika Mashariki iliyoko jijini Arusha itatoa hukumu ya kesi iliyofunguliwa na vijiji vinne mwaka 2017. Jitihada za wananchi wa Loliondo na Sale hazikukomea kutafuta mwafaka kwa kujadiliana na viongozi wa serikali bali pia kwenye vyombo vya sheria. Mnamo Septemba 2017 vijiji vinne kati ya 14 vilifungua shauri namba 10 la mwaka 2017 dhidi ya serikali kupinga kulalamikiwa kuwahamisha kwa nguvu wafugaji, kuua mifugo, kuchoma moto nyumba, kutesa wanavijiji, kuwatoa katika ardhi na ya vijiji yao. Vijiji vilivyofungua kesi ni Olosokwan, Olorien, Kirtalo na Arash. Vijiji hivyo pia vilifungua shauri namba 13, 15 la mwaka 2017 kuiomba mahakama kuizuia serikali kuacha kufanya jambo lolote katika eneo hilo hadi kesi ya msingi itakapoamuliwa. Septemba 25, 2018 mahakama iliamuru serikali kusubiri hukumu ya kesi ya msingi. Kilichotokea Loliondo jana na juzi ni dharau ya wazi kwa mahakama. Mahakama ya Afrika Mashariki ipo kwa mujibu wa mkataba unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kudharau mahakama ni kosa la jinai na inaharibu kabisa dhana halisi ya utawala bora. Mapendekezo yetu, ndugu waandishi wa habari, ACT Wazalendo, kutokana na haya tuliyoyabainisha hapo juu, tunatoa mapendekezo namna ya kumaliza mivutano na uvunjifu wa haki za binadamu unaoendelea Loliondo. Kwanza, tunaitaka serikali isitishe mara moja zoezi la kuweka alama ya mipaka na vigingi katika vijiji vyote vinavyozunguka pori tengefu la Loliondo kwa ajili ya kuimega hadi Mahakama ya Afrika Mashariki itakapotoa hukumu. Pili, tunaitaka serikali kuunda tume huru ya uchunguzi itakayokuwa na uwakilishi wa jamii ya Kimasai itakayochunguza matukio ya vurugu zilizotokea tarehe 10 Juni 2022. Ni muhimu tume hii kuwa na uwakilishi wa jamii ya Kimasai ili ifanye uchunguzi wa nini hasa kilitokea siku hiyo, ukweli kuhusu vifo vya raia, polisi na majeruhi husika na wafugaji wa nchi jirani ya Kenya na uvunjifu mwingine wowote wa haki za binadamu katika eneo hilo. Uchunguzi wa tume hii uje na nini kifanyike ili kuondokana kabisa na mgogoro huu wa Loliondo. Tatu, tunataka maafisa na askari Waliohusika kuendesha operesheni hiyo iliyosababisha uvunjifu wa haki za raia wachukuliwe hatua za kinidhamu na washtakiwe. Nne, serikali itumie njia za majadiliano na ushirikishwaji ili kutafuta suluhu na changamoto zote. Serikali ikae na wafugaji na wananchi wanaoishi katika vijiji hivi kutafuta suluhu. Kama nilivyosema hapo awali, hawa wenzetu wa jamii ya wafugaji walionana na waziri mkuu na wakampatia maoni yao kwa maandishi. Kwa hiyo tunafikiri ni muhimu badala ya serikali kutumia nguvu, ikae na hawa watu wafanye majadiliano ili kupata suluhisho ya kuhusu eneo hilo. Tano, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusitisha azma ya kupandisha hadhi ya vijiji kuwa pori la akiba ili kulinda haki la wenyeji ambao ni ardhi yao. Na hii sio kwa Loliondo pekee bali kwa nchi nzima. Kwa mujibu wa Wildlife Conservation Act namba 5 ya mwaka 2009 sehemu ya 16 ilimtaka waziri aondoe mapori tengefu vijijini. Hitimisho. Ni wazi kwamba suala la Loliondo lina muda mrefu. Mbinu ya kutowashirikisha wafugaji jamii ya Kimasai katika kukabiliana na changamoto linainyima serikali kupata mtazamo mbadala. Pia kasi ya kuongezwa na kupanuliwa kwa maeneo ya hifadhi ya wanyamapori kama hifadhi za taifa, mapori tengefu, mapori ya akiba na maeneo ya hifadhi za jamii ambao kwa pamoja yanazuiwa kuendelezwa kwa maeneo ya wakulima na wafugaji imeendelea kutengeneza migogoro mingi nchini. Kwa hiyo ni muhimu serikali wakati wote kuzingatia haki na maslahi ya wazawa. Umeniuliza maslahi ya wananchi bunge. Sisi tumewatuma wawakilishi bungeni, tunasema hivyo. Lakini unaona taswira ya bunge hili karibia asilimia 97 ni chama tawala. Sitaki kurudia kilichojitokea 2020. Kwa hiyo haya ni matokeo ya kupora chaguzi. Haya ni matokeo ya kupeleka bungeni watu ambao sio matakwa ya wananchi. Bunge linatakiwa lisimame imara, litetee wananchi na lisimamie serikali kwa udhati wake bila kupepesa macho. Hayo ndio maoni yangu. Na tafsiri ya rais kukaa kimya, kwanza ninaamini hawa mawaziri, kuanzia mawaziri aliyekuwa waziri wa utalii na hata viongozi kwenye hizo kata za Sale, viongozi wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hawa ni wawakilishi wa rais. Kwa hiyo wako pale kumsaidia rais kufanya wajibu wake. Kwa hiyo wasipoutimiza, nafikiri jibu nalo. Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.